Kino Hans.
MZEE wa saluti, mzee wa fact. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa arosto tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunasema kwamba alhamdulillah, na hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hichi alichotupatia ndugu yangu.
Bwana, ubingwa wa CRDB miaka 4 imepita, hatimaye mnaofuata Pemba.
Yes, miaka 4 imepita na ilikuwa ni muda mrefu hatujapata ubingwa kuanzia haya makombe haya makubwa makubwa, maana kuna makombe makubwa na makombe haya ya kawaida madogo. Kwa hiyo ukizungumzia makombe makubwa ni haya CRDB, NBC, sijui CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Kwa hiyo haya makombe makubwa tulikuwa tuna muda mrefu hatujapata. Kwa hiyo kwa hichi tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kuachana na hivyo tulikuwa tunakosa ubingwa, lakini pia mtani wetu alikuwa anafanya nini? Anafanya vizuri na anatusimanga. Lakini sasa leo hii na sisi tunafanya nini? Tunapiga malipo. Yeye wenyewe si wameweka paredi na sisi kesho letu la nani?
Na linapita jamani.
Alafu kuna tukio moja ambalo limetokea leo kama nyie hamjasikia. Leo bwana walikuwa wamesema wanakaa pale Msimbazi takriban masaa kama 4 5. Lakini waulize haijafika hata dakika 30 wote wamesambaa baada ya kufanya nini? Ya kuona lile goli la Chama. Yes, hongera sana Lampard Electronics baada ya kuweka tukio hilo limezima tukio lote hilo. Kwa hiyo haya hakuna tena.
Hakuna tena.
Kwa hiyo sisi parade letu kesho, bora punda afe mzigo ufike.
Ndio. Sawa, Kino, ni kama usajili umelipa dirisha dogo.
Yes. Ni kweli kuachana na yote hayo, washabiki, wanachama, wapenzi wa mpira, kwa yote haya yanayofanyika, usajili sasa hivi kuanzia dirisha dogo almost asilimia 95 is done. Tunafanya vizuri, tumepata makombe actually mawili au matatu,
Muungano
Muungano, CRDB, Tanzania Women la wanawake.
la wanawake. Unazungumza Simba in general. Hapo sawa, nimekupata.
Unapozungumzia Simba Sports Club tena manne na kombe la mashabiki.
Okay.
Tulicheza Simba na Yanga pale.
Sawa.
Kwa hiyo haya matukio yote makubwa yani hayaendi tu hivi hivi. Kuna game change ya nyuma ambaye anayaonyesha dira, nayo mwenyewe ni mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa nini? Nawaombeni sana wana Simba, kama wewe ni Simba mkereketwa, mshabiki, mwanachama, tumpe sapoti sana huyo. Anatoa pesa zake, anafanya usajili wa hali ya juu, anaiangalia timu. Kiukweli ni kwamba Mohamed Dewji anafanya kazi kubwa sana, na washabiki na wanachama inatakiwa tumpe sapoti na tumlinde kwa hali na mali, kwa sababu kumpoteza Mo dakika moja inawezekana, ila kumpata aina ya Mo Dewji shida ndio ipo.
Ndo shida.
Ndio maana nawaambia wanachama, washabiki, tuendelee kumlinda sana ili tuweze kupata mambo mengi na mengi na mengi. Kwa sababu gani? Nadhani msimu umetamatika. Sasa hivi tunafanya feasibility studies, tumechukua wapi, tumekwama wapi, turekebishe wapi. Timu ni nzuri, cha kurekebisha ni kidogo tu.
Ndio.
Yes, ni kidogo tu, vingine nadhani kila kitu kinaenda sawa. Lakini hapa mbeleni tuna matukio mawili makubwa.
Ndio.
Kuna tukio la kusajili washabiki na wanachama, kusajili wanachama, lakini kuna swala lote la uchaguzi. Huko nisiongelee sana, ila napenda tu nidokezee kwamba jamani, katika uchaguzi unaokuja tusifanye kosa, tuchague viongozi au kiongozi ambaye ataenda kauli moja na tajiri, ili haya tajiri Mohamed, ili haya ambayo tunayoyapata yawe chachu, yawe tunasema yaongezeke zaidi na zaidi. Tusichagui viongozi ambao wanaojali matumbo yao, bali tuchague viongozi ambao wanaozungumza lugha moja. Na kukumbusha kipindi cha nyuma Mohamed alisema, bwana, nataka Simba nitoe nafasi za unranked iwe katika nafasi ambayo inafahamika, yani namba 1, namba 2, namba 3. Kipindi anaongea watu walikuwa wanaona kama masihara tu hivi, lakini baadaye klabu imeenda inapanda, imepanda namba 5.
Ndio.
Sasa hivi tume drop kidogo. Sasa wana Simba tusikubali.
Kama mmeanza kurudi.
Yes. Kwa nini tuna drop? Inatakiwa tumsapoti Mohamed mwekezaji, lakini pia tuwasapoti viongozi wote ambao Wanaoleta Simba Sports. Ndio maana katika chemistry tulisoma solute una plus na solvent unapata solution. Kwa hiyo inatakiwa tufanye mfumo wa namna hiyo ili tuweze kupata tija kwa kitu ambacho kinachoendelea, ndugu yangu.
Tukutane Dar es Salaam sasa.
Basi so Dar es Salaam kwenye paredi.
Tukutane kwenye paredi.
Asante sana.